Na kuna jangwa. Ile ni isitusumbue. Hema ni nini? Hema ni banda ambalo liliweza kujengwa ama huwa linajengwa kwa mambo tofauti tofauti. Laweza kuwa likijengwa kwa hema yenyewe unayoijua wewe, vitambaa, ngozi au jambo lolote lile. Lakini mara nyingi hema hutumiwa na wasafiri. Na hema hutumiwa na wasafiri kwa sababu wanaposema kwamba tupige hema hapa, wanajenga. Baada ya siku mbili tatu, wakiamua kuondoka wanaondoka. Kwa hiyo hema inawapa urahisi wa kujenga na kubomoa na kubeba vitu vyao vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeenda kuona ya kwamba kuna jangwa. Jangwa ni nini? Jangwa ni mahali palipo na ukame, sehemu isiyokuwa na mvua, ni sehemu ya ardhi yenye mchanga mtupu, na panapokuwa miti ni michache sana katika chemichemi za maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo sisi katika kuzungumza tutaenda kuchambua aina za hema, lakini pia katika kuchambua aina za hema kuna ile hema ambayo sisi tutaikwamia kwayo. Waweza kuwa unajua aina 3, 4, 10, ni sawa, sio vibaya, lakini mimi naweza nikakutajia aina 3 za hema, na katika hizo aina 3 tutakwenda kuzungumza tu kwa ajili ya aina moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatamani niwe mpole tena polepole sana kwa ajili ya tuweze kuelewana katika somo. Ya aina 3 za hema ambazo mimi nilikwenda kuziona katika utafiti wangu. Kuna hema moja ambayo ilikuwa ikiitwa hema ya wanaume. Hema ya wanaume. Hema ya wanaume. Kwa nini iitwe hema ya wanaume? Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wake wa kwanza, utapata ni historia ya Ibrahimu anatembelewa na Mungu. Wakati Ibrahimu alipokuwa ametembelewa na Mungu, wakati ambapo Mungu alikuwa akiandamana katika safari kwenda kuunguza Sodoma na Gomora, walifika kwa Ibrahimu. Walipofika kwa Ibrahimu, kwenye kitabu hicho cha Mwanzo 18:1, Biblia inashuhudia kusema kwamba walimkuta Ibrahimu alikuwa amepumzika katika hema lake wakati wa amri, ama alikuwa akipunga upepo katika hema lake. Kwa hiyo hilo hema ambalo Ibrahimu alikuwa amelikalia kwa ajili ya kupunga unyunyu ilikuwa ni hema ya wanaume. Hiyo ni aina ya kwanza ya hema. Hema ya pili ambayo nitakwenda kuigusia kidogo, sio sana, tuna hema tunayoilenga, ni hema ambayo iliitwa ni hema ya wanawake. Kwa nini iitwe hema ya wanawake? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 6 utapata kwamba baada ya Ibrahimu kupokea wageni, alijisikia kwamba no, wageni hawezi wakapita bila kula.
Amen.
Wakaandaa chakula wakala, Mungu akala. Baada ya yeye kula, akaona no, si vema nimwache mtumishi wangu hivi, kwa sababu Sarai alikuwa ameshakuwa mzee, alikuwa hajawa na mwana. Baada ya shibe ya nakumbuka neno moja Wabembe wakasema mulenjala takukichwa soka. Lakini baada ya shibe Mungu akasema Ibrahimu, mke wako majira kama haya mwakani atakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo Mungu alitamka baraka hiyo kwa Ibrahimu, mkewe Sara alikuwa pia ameketi kwenye hema yake akacheka. Ukisoma tu 18:1 Mwanzo, 18:6 Mwanzo, hapo utapata Sara jinsi alivyokuwa kwenye hema yake. Hiyo hema ambayo Sara alikuwa ameikalia ilikuwa ni hema ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari tumepata aina mbili za hema. Hema ya wanaume, Ibrahimu alikutwa amekaa huko.
Hema ya wanawake. Sarai alikuwa akiandaa mamkuli kwenye hema lake. Tushuke hema lingine ambalo tutakwenda kulizungumzia, na hili ndilo hema ambalo nitataka tuweze kucheza kushoto kulia kwa ajili ya hema hilo. Ni hema moja ambalo liliitwa hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kwa yule ambaye atakuwa ni mwerevu zaidi, anaweza akaanza kusoma hata kama hatujapata fursa, lakini utakapokuwa ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kuanzia kwenye sura ya 25 mpaka sura ya 30 aidha 40, utakuwa ukipata tu historia za hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ukitaka kujua historia ndefu kabla ya hata mimi sijafika huko, unaweza ukasoma Kutoka 25, sura ya 25 hadi sura ya 40. Utakwenda kupata historia yote kuhusu hema na wanani waliohudumu kwenye hema. Na hema hili la kukutania ndilo hema ambalo sisi tutalichezea kwa muda wetu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini liitwe hema la kukutania? Kwa sababu tayari tumepata hema ambayo ilikuwa ni ya wanaume, tulipata sababu. Sasa kwa nini hili lingine liitwe hema la kukutania? Hema la kukutania liliitwa ni hema la kukutania kwa sababu lilikuwa ni jengo ambalo lilijengwa kwa ajili ya Mungu kuja kukutana na watu wake mahali hapo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuna uwezo wa kusema kwamba programu ya Mungu kuanza kukutana na watu wake haijaanza leo, ilianza toka awali. Maana Mungu alikuwa na desturi ya Musa, panda mlimani, ongea na mimi. Musa, njoo huku uongee na mimi. Lakini ikafika mahali akasema, hii kuongea ongea na wewe mpaka kuje huku kuje huku, nijengee hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana, ili niweze kukutana na watu wangu hapo. Kwa hiyo tutaanza. Mtu mmoja angeweza kunisomea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 1 hadi 7. Kwa nini tunasoma hapa? Tunasoma hapa ili tuweze kuelewa hema hilo lilijengwa vipi, aidha lilijengwa na nini. Kutoka sura 25 mstari wake wa kwanza hadi 7. Kutoka kitabu cha pili cha Biblia.
Some.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana akamwambia Mose, waambie Waisraeli waniletee sadaka, utapokea sadaka. Tunaanza.
Anza tu.
Bwana akamwambia Mose, waambie Waisraeli waniletee sadaka. Itapokea sadaka kwa niaba yangu kutoka kwa kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Hizi ndizo sadaka utakazozipokea kutoka kwao: dhahabu, fedha na shaba, nyuzi za rangi ya bluu, za zambarau, za rangi ya nyekundu pamoja na kitani safi, singa za mbuzi, ngozi za kondoo dume zilizopakwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo, mbao za mshita, mafuta ya zeituni kwa ajili ya taa, vikolezi kwa ajili ya mafuta ya upako pamoja na uvumba wa harufu nzuri, na vito vya shohamu na vito vingine Vya thamani kwa kuweka kwenye kisibau na kile kifuko kifuani.
Bwana Yesu asifiwe. Tayari tumejua hema la kukutania liliitwa hema la kukutaniwa kwa nini. Tumeingia katika ujenzi wa hema. Hema hiyo, hema zingine zaweza zikajengwa na mambo tofauti tofauti, lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ati hema hiyo iliweza kujengwa kwa ajili ya vitu maalum ama kupitia vitu maalum. Hawakuweza kuchukua kila jambo tu, hapana. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kuona ya kwamba hema la kukutania ni hema ambalo lilijengwa kwanza kwa sadaka ya hiari. Lakini haikuwa tu sadaka ya hiari kusema tu kwamba ati nijisikie nitoe simu, hapana. Pia Mungu alitoa maelekezo. Japo ni ya hiari, lakini Mungu ametoa nini? Maelekezo. Oya, waambie wanitolee sadaka kwa ajili ya kunijengea nini? Hema. Tena sadaka hiyo iwe ile ambayo kila mtu apenda kufanya nini? Kutoa. Lakini pia ukifuata kidogo tena anasema na hii ndio sadaka utakayoipokea kutoka kwao. Ikimaanisha hata nikijisikia kutoa hiki, lakini kama ni kile ambacho Mungu hajakwenda kukubaliana na Musa kwamba nikitoe, hata nikijisikia hakitopokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna uwezo na uhakika wa kusema ya kwamba sadaka ambayo Mungu alitamani iweze kutolewa ilikuwa ni sadaka ambayo ingekwenda kushughulika kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa hema. Haikuwa tu sadaka kwa ajili ya sadaka, hapana. Lilikuwa ni jambo ambalo aliliandaa, hili litafaa kwa hili na hili litafaa kwa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumekwenda kuona ya kwamba Mungu akisema ya kwamba waambiwa nitolee sadaka, lakini upokee hii, kwa sababu kila mtu angejisikia kutoa lolote lile ambalo angekwenda kujisikia, lakini Mungu akaweka mipaka ili lisije likaribu nini? Ujenzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upande mwingine tuna uwezo wa kusema kwamba kila jambo ambalo linalokwenda kupangwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa linatoka wapi? Kwa Mungu. Tukijipangia wenyewe tutakuwa tumefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ujenzi tayari tumekwenda kuona vitendea kazi ambavyo vingeweza kujenga nini? Hema la kukutania. Vimeweza kutajwa. Lakini palipo na vitendea kazi inabidi pawe na watu watakao vijenga. Kwa sababu twaweza tukatoa, lakini pasipokuwa na wale ambao watakwenda kusimama katika ujenzi, sadaka zitabaki bila kujengwa. Na Mungu atakuwa ameona kwamba ati yes walitoa, lakini sasa kujenga, je, wamejenga? Hapana. Kwa ilibidi tena kuwe na watu wa mashuhuri ambao watakwenda kuchaguliwa kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Sote tutaweza tukawa mafundi, lakini kuna wale ambao wanaweza kuwa kila mtu ako special kwa ajili ya sehemu yake. Naweza nikawa mpiga mbao, mwingine akasema mimi misumari kwenye mabati ndo yangu, mwingine akasema kwamba ati mimi nipe tu pembe ndo nitajenga vizuri, mwingine katikati. Kila mtu na sehemu yake. Lakini wakati wa kujenga unapofikia, hawataenda kuchukuliwa wote. Kuna wale watakaochaguliwa, fulani akipiga mabati hata migongo yake inasimamaga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pia hata katika Biblia, ili hema la kukutania liweze kujengwa, palikuwa na watu maalum waliochaguliwa kwa ajili ya hema. Watu hao walichaguliwa kwa ajili ya kazi gani? Watu hao waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kazi hizo tatu. Kwa sababu hema hiyo tumekwenda kuiona ya kwamba ni jambo ambalo linakwenda kujengwa na linatumiwa sana na wasafiri. Kwa hiyo wana wa Israeli walikwenda kutumia hema hilo la kukutania wakati walipokuwa jangwani, kwenye safari ya kutoka wapi? Kutoka Misri kwenda Kanani. Hapo ndipo walikuwa wakitumia nini? Hema la kukutania. Lilikuwa likijengwa na kubomolewa, kujengwa na kubomolewa, kujengwa na kubomolewa. Waliona Mungu, tunaweza kusema kwamba ati Mungu aliona kwamba alikuwa na mamlaka ya kuambia mfyatue matofali na muweze kusimamisha nyumba. Lakini akaona kwamba no, itakuwaje wafyatue matofali leo wasimamishe nyumba, baada ya miaka 2 ama siku 3 tena niseme utukufu wangu umetoka hapa, Umeenda tena kufika pale wajenge nyingine. Hapana, hema itakuwa ni nyepesi kusimamisha. Kufika hapo, wakimaliza kusimamisha, wakimaliza maabudu yao, siku ya kutoka ikifika, watabomoa, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu akaona kwamba no, wacha watumie hema. Watu gani ambao waliokwenda kutumika kwa ajili ya ujenzi, kubomoa na kuweza kuisimamisha na kubeba mizigo? Kwa sababu mnapobomoa inabidi hamtoviacha kwamba ati pale ambapo mnaenda tena mtachukua vingine. Hapana, mkibomoa hivyo hivyo tena ndo mnapeleka. Kwa hiyo ilibidi kuchaguliwe watu. Watu hao waliochaguliwa kwa ajili ya kubomoa, kubeba na kujenga walikuwa ni watu wa kabila la Lawi. Kabila la Lawi ni kabila ambalo lilikwenda kutokana na mtoto wa tatu wa Yakobo ambaye aliitwa Lawi, aliyezaliwa kwa Lea. Hilo ndilo kabila ambalo lilikwenda kushughulika na kazi yote ya hema ya kukutania. Na ukisoma maandiko vizuri utasikia kwamba hata katika kukaa kwao, wakati wamefika wamejenga hema, hilo ndilo kabila ambalo liliambiwa kwamba liweze kuzunguka nini? Hema. Na maandiko inakiri kusema mgeni aliyekwenda kusogelea hema alikufa. Kwa sababu gani aitwe mgeni? Ni mwenye mawaa, mwenye dhambi. Akisogelea hema anakufa. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa 50 hadi 51. Tuwaone hawa jamaa waliokwenda kujenga, kubomoa na kubeba mizigo. Hesabu 1:50-51. Hesabu 1:50-51. Biblia ni nyingi hapa, sioni kazi za Biblia. Asante.
Ninasoma Hesabu 1:50-51.
Ndio.
Okay. Bali utawateua wawe waangalizi wa hema la maamuzi, vyombo vyake vyote na kila kitu kilichomo ndani yake watakuwa wakilibeba pamoja na vyombo vyake vyote.
Amen. Amen.
Watahudumu humo ndani na kupiga kambi yao kwa kulizunguka. 51.
Ndio.
Tena wakati wa hema kung'olewa, Walawi ndio watakaolingoa, na wakati wa hema kusimikwa, Walawi ndio watakaolisimamisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaenda kuona ya kwamba kuna watu ambao kabila za wana wa Israeli zilikuwa ni 12. Lakini katika kuchagua Mungu akamwambia wakati ambapo alikwenda kukaa siku 40 Musa yuko kwenye wingu la utukufu wa Mungu. Mungu alimwambia unapochagua kabila za Israeli 12, naomba unitengee kabila la Walawi usilihesabu ndani. Kwa nini kabila la Walawi lisiweze kuhesabiwa ndani? Kwa sababu Mungu alikuwa tayari ameandaa program ya ujenzi na wao, lakini Musa hakuweza kuelewa why. Lakini nina uhakika ya kwamba baada ya yeye kuambiwa kwamba ati watu fulani ndio atakwenda kushughulika na kazi hii, alielewa. Oh, ndio maana wana Walawi walikuwa wangapi? Ama kabila la Walawi lilitokana na watu wangapi? Kabila la Walawi liliweza kutokana na watoto hao watatu ambao palikuwa Gershoni, Kohathi na Merari. Gershoni, Kohathi na Merari. Hao ndio walikuwa wana wa nani? Wa Walawi. Hao ndio walikuwa wakubwa, ndio walikwenda kufanya uzao wote wa kabila la Walawi. Kwa hiyo sasa pia katika kazi ya kujenga, kubomoa na kubeba mizigo, kazi yote hawakufanya wote kwa pamoja, bali iliweza tena kufanya nini? Kugawanywa, kila mtu ama kila jamaa na kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko ni introduction, ndio maana historia ni ndefu sana. Napata kusema kwamba kazi Ambayo jamaa la Kohathi liliifanya ilikuwa ni kazi iliyokuwa tofauti na jamaa ya Maamri ya Merari iliyoifanya. Na kazi ambayo jamaa ya Merari ilifanya ilikuwa ni tofauti na jamaa ya Kohathi. Kwa hiyo hata katika kanisa sio kwamba sisi wote tutakuwa wapiga muziki, sio kwamba sisi wote tutakuwa waimbaji, sio kwamba sisi wote tutakwenda kuwa wahubiri, sio kwamba sisi wote tutakwenda kusimama kuwa waombezi. Hapana. Lakini sote tunafanya kazi ya huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ukishuka na maandiko utakwenda kupata ya kwamba walipokwenda kubomoa hema ili wasafiri, hawa walisimama, hawa watabeba mapazia, hawa watabeba sanduku la agano, hawa watabeba hiki, kulingana na jamaa zao. Na hata walipokuwa wakifika sehemu ya kusimamisha hema, waliambiwa jamaa fulani itakaa kaskazini, jamaa fulani itakaa magharibi, jamaa fulani itakaa kusini. Musa na Haruni, nyinyi ndio mtakaokaa mashariki mwa hema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabu 3:23
Hesabu 3:20 na ngapi?
na 3.
23. Biblia yangu inasema hivi: familia za Wagershoni iliwapasa kupiga kambi yao upande wa magharibi, nyuma ya hema takatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia ya Gershoni, aidha jamaa ya watu wa Gershoni wenyewe waliambiwa kwamba watakwenda kukaa wapi? Magharibi ya nyuma ya nini? Ya hema ya kukutania. Kwa hiyo wao awangesema awange putri waseme sisi tutaenda kukaa mashariki. Kwa hiyo taratibu za kuishi pia hazikuanza leo, ni toka awali. Wakati ambapo Mungu anawaambia ndiyo ni nyumba mmejenga kwa ajili ya kuniabudu ama kwa ajili ya mimi kukutana na nyinyi hapo. Lakini mnapokwenda kujenga sasa, mkifika mahali wana wa Israeli watakaa mbali na Walawi ndio watakao kwenda kuzunguka nini hiyo hema ya kukutania. Lakini pia hata kama watakwenda kuzunguka hema ya kukutania, kila jamaa itakwenda kukaa upande wake. Kwa nini kila jamaa iweze kukaa upande wake na tusichangamane sisi wote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikwenda kuonekana kwamba kila jamaa ilibidi kwende kukaa upande wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo utakao kwenda kufika kusema kwamba ati wacha sisi tusimame kwa ajili ya kazi fulani, itakuwa ni vyepesi kwao, haito wagharimu. Mfano, mimi nimeambiwa nikae huku, hapa kuna Biblia, alafu mimi nakuja kukaa huku, kisha nisikie sauti ya Mungu, John, nipatie Biblia, itanigharimu nianze kuzunguka niende hivi. Lakini wakati ambapo nimeambiwa nikae hapa, nikisikia nipe Biblia kwa sababu ndo naiangalia hii, itakuwa ni vyepesi. Na hata katika kazi walizozifanya zilikuwa ni kazi ambazo zilikuwa zikikaribiana na sehemu wanazofanya nini, wanazozikaa ama wanazozipanga. Tukitaka kuangalia shughuli za hii familia ya Gershoni, unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 21 hadi 26, aidha 24 hadi 26. 24 hadi 26 Hesabu, utakwenda kuona shughuli gani waliokwenda kuifanya watu wa jamaa la Gershoni katika hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeshasikia wanapanga magharibi. Tusikie jamaa la Kohathi. Hesabu 3:29 31.
Hesabu 3:20 na ngapi?
Hesabu 3:29 31.
29, yani sio 9 hiyo.
Yes. Bimwana utajitayarisha kwa ajili ya kusoma Hesabu 3:36 37.
Haya, nasoma Hesabu 3 naanza 29.
Ndio.
Familia za wana wa Kohathi zilitakiwa kupiga kambi yao upande wa kusini wa mahali patakatifu.
Ndio.
Niendelee.
Ishi hapo. Familia la wana wa Kohathi lilitakiwa kupiga kambi yao upande wa kaskazini mwa mahali patakatifu. Tunaposikia patakatifu sio kusema kwamba penyewe ndo ilikuwa ni aje. Kwa sababu tutakapokuwa tukishuka tutakwenda kuona sehemu za nini? Za hema la kukutania. Ndipo utakwenda kuona patakatifu ilikuwa ni sehemu gani. Kwa hiyo hawa wasingekwenda kukaa karibu na patakatifu pa patakatifu. Iliwabidi wenyewe wakae patakatifu. Kwa sababu gani? Ilionyesha kwamba shughuli ambayo wenyewe wangekwenda kuwa nayo kwa kuifanya ingekuwa inalengana na nini? Na patakatifu. Kwa hiyo wasingekwenda kujipanga patakatifu pa patakatifu kwa sababu ilikuwa ni tofauti na shughuli yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashuka polepole tu. Nafikiri kwa yote atakayekuwa na swali ataandika karatasi. Na wakati nitakaporudi nitakuja kujibu. 3:36 Hesabu hadi 37. Bife. 3:36 hadi 37.
Subiria nena ngapi? Mikro hapana. Na usimamizi walioamriwa wana wa Merari walikuwa ni kutoza ubao za majirani na mataaluma yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wana wa Merari kazi waliokwenda kuipewa waweze kuisimamia ilikuwa ni kutoa taruma na Marta. Ulisema na Marta?
No. Merari.
Marago. Wana wa Merari walipewa kazi ya kwenda kutoa taruma na vitu vingine vilivyokuwa kwenye nini? Kwenye hiyo nyumba ya kukutaniwa. Na ukishuka utakwenda kuona kwamba hata katika kupanga kwao, wale walipanga kaskazini, wengine wakapanga kusini. Wao walikuwa wakipewa kwamba waweze kupanga wapi? Magharibi mwa hema. Lakini walioambiwa tu wapange mashariki mwa hema walikuwa ni watu hao wawili, ni jamaa za watu wawili, Musa na nani? Na Haruni. Kwa sababu gani Musa na Haruni? Kwa sababu Haruni kipindi hicho yeye ndiye aliyekuwa kuhani mkuu na yeye ndiye aliyetumika kama kuhani mkuu katika nini? Katika hema. Hatutazungumzia sana kuhusu ukuhani kwa sababu hilo ni somo lingine ambalo ni tofauti sana. Tunafunika. Nafikiri hapa tumekwenda kupata kila kazi na kila sehemu ambayo wana hao wa Walawi wangeweza kuifanya. Tunaingia katika hema sasa. Hema lenyewe kama jinsi ilivyo kanisa yetu. Hivi nikiuliza mtu kanisa letu, mtu nani kabisa ndo ana uwezo wa kuona vizuri? Mama Jane. Hivi nikiuliza Mama Jane, kanisa letu lina sehemu ngapi? Selo wewe venye uko naliona. Ha? Sio sehemu ya kupanga watu. Yaani kuanzia hapo kwenye huko mpaka huko. Ukiliangalia kwa muonekano tu unaona kama inaweza kuwa ni sehemu ngapi? Ni sehemu moja. Abi mwana, sehemu mbili.
Ni sehemu mbili.
Ipi na ipi?
Madhabahu na vyombo.
Madhabahu na vyombo. Yes mama. Sehemu nne. Ipi na ipi na ipi na ipi na ipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ameona ni sehemu ngapi? Nne. Kuna sehemu ya waumini, sehemu ya watumishi, sehemu ya wapiga vyombo, sehemu ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pia katika hema la kukutania ilikuwa limegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Watafiti wengi wanasema kwamba liliweza kuwa na sehemu 11, lakini mimi nasema kwamba lilikuwa na sehemu tatu kubwa, lakini lilikuwa na vitu ndani yake. Kwa sababu katika utafiti wangu nimekwenda kujipata kusema kwamba vile ambavyo vimekwenda kuhesabiwa kuwa ni sehemu, mimi nimevichukua kama vitu vilivyokuwa kwenye sehemu hizo tatu. Kwa hiyo tujue kwamba hema la kukutania lilikuwa na sehemu hizo tatu ambazo zilikuwa ni kubwa. Sehemu hizo ni zipi? Sehemu ya kwanza ya hema la kukutania lilikuwa na ua la nje, yaani upango. Ilikuwa ni fence hivi, kama jinsi ninavyosema kwamba kama venye tu kanisa iko tu iko hivi. Sasa humu ndani mkwe mambo mengine. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya hema la kukutania ilikuwa ni ua la nje. Ua hilo la nje liliweza kusavu aje? Ama lilitumika aje? Acha nitumie hiyo lugha. Lilitumika aje? Ua la nje lilitumika kwa ajili ya kutenga utukufu wa Mungu na wanadamu. Ua hilo la nje lilitenga utukufu wa Mungu na wanadamu. Kwa hiyo ili kuingia katika utukufu wa Mungu ilibidi kwanza uingie kwenye hilo ua. Unapoingia hapo, palikuwa shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye hilo ua kabla haujaingia katika sehemu ambayo ni takatifu, aidha takatifu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Sehemu hiyo ya ua ilikuwa tuna mlango huo mmoja. Yawezekana ilikuwa na mita kubwa, sijui million meters, lakini mlango ulikuwa ni huo ni mmoja. Kwa nini ua liwe na mlango mmoja na liwe kubwa pana, lakini likawekwa tu na mlango mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma maandiko vizuri, Biblia inatuambia kwamba ati aliye njia pekee, kweli na haki ya kukufikisha hadi kwa Mungu ni Yesu peke yake.
Amen.
Na ndio maana pia katika hilo ua alikuwekwa na milango milango, kwa sababu sio niende kwa huyu, niende kwa huyu, niende kwa huyu na nikitafuta tu njia ya kwenda wapi sehemu moja. Hapana. Uliwekwa tu mlango mmoja ukimaanisha Yesu Kristo. Tutaja kuingia kwa undani zaidi kwenye sehemu hiyo siku yake. Sehemu nyingine ya pili kubwa ilikuwa ni sehemu iliyoitwa patakatifu. Pia hapo patakatifu pana zile shughuli ambazo zilikuwa zikifanywa hapo. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye ua, amefika kwenye mlango, ukiingia tu auingii sehemu kwa ajili ni sehemu. Ukikanyaga mguu ndani tayari umeingia patakatifu. Na ndio maana palikuwa na ua la kukutenga wewe na utukufu wa Mungu, ili unapoingia pale uhakikishe kwamba uko sahihi, uko sawa. Na hapo ndipo ambapo dhambi zilikuwa zikiambiwa kwamba wanyama walikuwa wakichinjwa hiyo sehemu ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Lakini naamini sisi hatuchinji. Kondoo ambaye ni Pasaka wetu tayari ashachinjwa, kwetu ni raha tu. Kikuulizwa ushachinja ng'ombe ngapi kwa ajili ya dhambi zako kusamehewa, utasema hata kuku sijawahi yake. Why? Kwa sababu Yesu ndiye aliyekwenda kumaanisha kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya wote. Kwa hiyo sehemu hiyo ambayo ilikuwa ni patakatifu ni sehemu ambayo waliokuwa wakiingia hapo walikuwa ni watu wote. Uwe na dhambi, usiwe na dhambi, uwe mtakatifu, usiwe mtakatifu, unaingia kwa sababu tayari unajua kwamba ati hapa dhambi zangu zitateketezwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba jengo kama jengo, siiti kanisa. Jengo kama jengo, unapomuona mtu wewe mwenyewe ukaona kwamba kwa sababu Japo Mungu ndo ana judge ama anaamua, lakini pia macho na yenyewe anafanya nini? Yanaona ya wanadamu. Unapomwona mtu ameingia kwenye jengo na ukaona kwamba jamaa hako sawa, sio kazi yako wewe kusema kwamba huyu hawezi fanya hii kazi, kwa sababu hujui kilichomtoa kule na kumuingiza kwenye hilo jengo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Huwezi ukamzuia mtu kufanya kitu kwa utashi wako wewe mwenyewe, na Mungu amemuita kwa utashi wake yeye mwenyewe, ana kusudi. Na ndiyo maana hata katika jengo ama katika hema hilo palikuwa ni sehemu unapoingia patakatifu, sio kwamba ati ukuje unatubu huko na dhambi zimeshasamehewa huko ndio ukuje kuingia. Kwa sababu ng'ombe zilikuwa hazichomwi ama hazichinjwi nje ya jengo, zilikuwa zikichinjwa ndani ya jengo. Ikiwa kama zilichinjwa ndani ya jengo, inamaanisha kwamba wakati ambapo mtu ametenda dhambi alikuja na ng'ombe wake, kama alikuja kuomba msamaha wapi? Sehemu ambayo ilikuwa inaitwa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja asome Kutoka 26:33.
Kutoka 26 ngapi?
Kutoka 26:33.
Ninasoma Kutoka 26:33.
Na tatu. Ndio.
Utalitundika pazia hilo kwenye vifungo, kisha ulilete lile sanduku la maamuzi umo ndani. Nyuma ya pazia hilo, pazia hilo litatenga mahali patakatifu na mahali patakatifu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Litatundikwa pazia ili liweze kutenga mahali patakatifu ambapo kila mtu aliruhusiwa kufika na dhambi ziweze kufanya nini? Kuteketezwa hapo. Lakini pazia hilo ndilo litakwenda kutenga wapi? Hapa na hapa palipo patakatifu. Kwenye Kiswahili kingine wanasema kwamba patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo hapa ni patakatifu, utafika utafanya mambo yako yote, lakini hapa ni patakatifu pa hapa patakatifu. Kwa hiyo ili kuingia hapa wewe, sio kwamba kwa sababu tayari umesamehewa. Hapana, palikuwa tu ni mtu mmoja ndiye aliyeruhusiwa kufanya nini? Kuingia hapa, ambaye alikuwa ni nani? Ni kuhani mkuu. Na hakuwa na desturi ya kwamba kila Sunday aliingia tu ni mara hiyo, mara moja kwa mwaka. Kuhani huyo kazi yake ilikuwa wakati baada ya wameshateketezwa, wamefanya kila kitu hapa, dhambi zimefanywa nini? Sasa yeye alikuwa akitoka hapa kwenda huku, kwa sababu hapa ndipo utukufu wa Mungu ulipokuwa. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kutoka hapa kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwaunganisha ama kuwapatanisha watu na Mungu. Huyo ndiye aliyekuwa ndo kuhani mkuu, kuhani mkuu. Sasa wakati nikiuliza tu mtu mmoja, anayekupatanisha wewe na Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pazia tayari imefanya nini? Ishapasuka hapa. Kwa kila mtu ana uwezo wa kutoka hapa na kuja kuonana na Mungu. Ni wewe mwenyewe tu. Ukipenda hata leo unafika. Na mtu mwingine, mwalimu mwingine akaniambia kwamba kuna uwezekano unaweza ukawa unaomba sana, lakini ikiwa kama haupi maombi yako kuyapa muda kwamba Mungu aweze kuzungumza na wewe, itakuwa sio kitu.
Amena.
Kwa sababu itakuwaje hivi ushajaribu siku moja upige simu uanze mwanzo wa maongezi hadi kufikia kukata bila yule mwingine kusema. Imepita tu krrr, krrr. Alo, ni mimi fulani nilikuwa nataka kusema hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Haiwezi ikatokea, si ndio? Kwa hiyo wakati ambapo wewe unapojipatia muda kusema kwamba nataka kuzungumza na Mungu, inabidi pia umpe nafasi ya Mungu aongee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwe Baba.
Kwa kumalizia, Tumeshaona ua la nje, tumeona patakatifu, pia tumeona patakatifu pa patakatifu. Soma Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Kuna jambo ninalotafuta hapo ni jambo moja.
Wakolosai 3 ngapi?
1:13. Wakolosai 1:13.
Okay. Wakolosai 1:13.
Ndio.
Biblia yangu inasema hivi. Yeye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwanaye mpenzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen. Yeye alituokoa katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwanaye mpenzi. Ikimaanisha nini? Sisi hatuko tena watu wa kusema kwamba ati tuko nje ya hema la kukutania. Sisi tuko ndani. Lakini kwa yule ambaye hajaokoka yuko nje ya hema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Lakini kwetu sisi ambao tulishamkubali Yesu na kumpokea, tayari tuko kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Tuko pale, hatuishia hapa patakatifu. Tayari sisi tuko patakatifu pa patakatifu, kwa sababu tuko kwenye huo ufalme. Lango. Kanisa letu lina milango miwili. Mtu anaweza kaingilia hapa, mwingine anaweza kaingilia pale, na sote tunaingia kanisani. Hema likawa na lango hilo moja. Hakukuwa vya kusema kwamba ati nimefika nyuma acha niingilie kwa huwa karibu. Kama ni kuzunguruka kama kilomita 2 utazunguruka mpaka ufike pale ili uingie, kwa sababu lengo lako ni kufanya nini? Ni kuingia ndani. Ikiwa kama lengo lako ni kuingia ndani, hauoni umbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo likiwa ni kuingia ndani, umbali hautauona. Unapoona umbali, hauna lengo la kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Warumi 5:1-2 kwa ajili ya kumaliza. Warumi 5:1-2.
Warumi 5.
1-2.
Warumi 5:1-2.
Ndio.
Sasa kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. 2. Kwa imani yetu yeye ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu ambamo sasa tunaishi.
Ndio. Ndio. Amen.
Basi tunajivunia tumaini tulilo nalo la kushiriki utukufu wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajivunia tumaini tulilo nalo la kushiriki utukufu wa Mungu. Katika hema utukufu wa Mungu haukuwa unakaa tu kila sehemu. Katika hema utukufu wa Mungu ulikuwa patakatifu pa patakatifu. Lakini maandiko yanatuambia kwamba tunajivunia kuishi katika utukufu wa Mungu. Hiyo ikimaanisha kwamba sisi hatusubirii tena kusema kwamba ati mpaka fulani atoke hapa atufikie hapa ili si Kila mtu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kufika patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango ambalo linakuingiza wewe kutoka huko kwenye huko na kuingia patakatifu pa patakatifu ni moja tu, ni Yesu pekee. Ni Yesu peke yake. Tumeanza, tumejua hema ni nini, tumezungumzia kuhusu aina za hema ambayo tulisema ni tatu. Moja ikaitwa ya wanaume, ya wanawake, hema la kukutania. Tukasema hema la kukutania liliitwa ni hema la kukutania kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu aliamuru kusema kwamba aweze kukutana na watu wake, aidha aje akae katikati ya watu wake.
Katika hilo hema tumekwenda kuona sehemu ambazo zilikuwa ni tatu kubwa. Moja, tukaona kwamba ilikuwa na ua la nje. Pili, tukaona kwamba ilikuwa na sehemu ambayo iliitwa ni patakatifu. Tatu, tukaona ilikuwa na sehemu ambayo iliitwa ni patakatifu pa patakatifu. Siku nyingine tukija tutazungumzia kuhusu ua la nje lilikuwa na nini, palikuwa nini, palifanywa nini, patakatifu palionekana patakatifu kwa nini, patakatifu pa patakatifu palionekana patakatifu pa patakatifu kwa nini, palikuwa nini, nani aliyekuwa na uwezo wa kwenda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awabariki.